Swala la mpaka wa hifadhi na wananchi, mimi nalifahamu. Na bahati kwamba hili jambo lilianza wakati mwaka 2000 ile awamu ya tano ilipoingia madarakani. Kwa watu kupitia, kulikuwa na malalamiko mengi sana ya wananchi juu ya mipaka ya hifadhi na wananchi. Inaitwa migogoro. Mpango kazi wa utekelezaji wa uamuzi wa baraza la mawaziri kuhusu vijiji 975 katika mkoa wa Mara. Hii ilifanyika maeneo mengi ya Tanzania, lakini ilianza awamu ya tano. Chanzo cha uamuzi wa serikali ya kukaa kuangalia ni pale wananchi walipolalamika kama hapo mlipolalamika. Alipotoka rais wa awamu ya tano, Mheshimiwa Mama Samia kama rais wa awamu ya sita sasa akalipokea. Na yeye akaongeza nguvu, akatuma mawaziri wale wanane, wakaenda kwenye maeneo mbalimbali, wakaenda kwenye mikoa, wakasikiliza, wakakaa kwenye vikao. Nchi hii maamuzi makubwa ya nchi yanafanywa kupitia baraza la mawaziri. Hii taarifa ni ya Septemba 2021. Wakati wa mimi nilikuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Walipoita kikao kwenda kusikiliza mgogoro huu, mimi nilienda kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI wakati ule Mheshimiwa Selemani Jafo, mbunge wa Mkuranga. Hata waliposhindwa kutaja vijiji, mimi ndio niliwatajia. Kuna Nyanungu, kuna Nyandage, kuna Kenyamusabi, kuna Masanga, lakini kuna Katonga, kuna Kibaso na kuna Nyabirungu. Ilikuwa kwenye kikao. Na lengo la serikali ilikuwa ni kwamba wananchi wasigombane na hifadhi, lakini maeneo yao yaangaliwe. Sasa niwaambie ndugu zangu, wamesema wasemaji wengi hapa. La kwanza ni kwamba mjitahidi sana matatizo yetu yasitumiwe na wasaka madaraka kwa kujificha kwenye kichaka kwamba watawasemea. Ukweli wa Mungu ni kwamba mgogoro wa mpaka huu hauwezi kutatuliwa tena na mtu anaitwa John Heche. Hawezi, hawezi kabisa. Hana uwezo. Na bahati nzuri aliwaambia miaka 5 kwamba atatatua. Kama alishindwa akiwa mbunge kwa muda wa miaka 5, anawezaje kutatua mgogoro wa kisheria akiwa mtaani? Anawezaje kwa kweli? Yaani kwa mfano alipokuja akabubwaja hapa akaondoka, hivi alienda kukutana na nani mwenye maamuzi ili amsikilize? Atakutana na nani? Yaani watakaa kikao kipi? Na ataingia kwenye kikao kama nani? Tiboche ataitwa kama diwani wa kata ya Nyanungu kwenye kikao cha watu ambao wanafanya maamuzi. Waitara ataitwa kama mbunge wa Tarime vijijini. Ngicho ataitwa kama mwenyekiti wa wilaya wa chama. Chandi ataenda kama mwenyekiti wa mkoa. Chadema ataitwa kama nani? Mwenyekiti wa kitongoji ataitwa kama mwenyekiti wa kitongoji. Mzee wa mila ataitwa kama mzee wa mila. Mzee mstaafu ataitwa kama mzoefu wa eneo hili. Heche ataitwa kama nani? Sasa niwaulize, kwa sababu ukitaka kutatua mgogoro, cha kwanza ni kujua nani ambaye anaweza kutatua mgogoro. Ukitaka kwa kama unaumwa hivyo unaenda kwa nani? Unaenda kijiweni kumaliza mshona viatu au unaenda kwa mtaalamu wa afya? Hata tuulizane hapa. Langu ni kwamba tunao mgogoro hapa. Cha kwanza, hivi mgogoro huu nani ni mtu sahihi wa kuubeba? Hapa ni viongozi, si ndio? Na viongozi wenyewe ni wale wa serikali na wawakilishi wenu. Na kazi hiyo mimi sijashindwa. Tiboche hajashindwa. Hajashindwa hiyo kazi. Kwa sababu hiyo nyinyi mnakubali kweli kwenda kupewa hadi hewa. Yaani unapewa hadi hewa huku ukaiona kwamba hii ni hewa hadi. Na huyu ni muongo, hana uwezo. Nataka mgogoro huu uishe. Watu wafanye kazi za maendeleo. Watu watengeneze mahusiano.
Na watu wasipate hasara. Hayo yakifanyika, mimi kama mbunge wenu ndugu yenu nitaona raha. Ndio ninachotaka hapa. Kwa tuliahidi kwamba mgogoro upo na maamuzi ya serikali yapo, waje hapa watueleze bila vitisho, bila silaha. Tukae kama viongozi na wananchi tushauriane. Kilichokosa hapa nilipoongea nao nitawaambia walichonieleza na mimi ambacho nilisoma huko. Wote walikuwa wanaongea lugha moja. Hii hapa ndio GN ya mwaka 68. Si ndio mnajua kimoja? Si ndio mnaitumia? GN ya mwaka 68. Si ndio hii hapa? Hakuna mpaka mwingine tofauti na hii ambayo imetajwa hapa. Ndio nilikuwa nazungumza. Lakini ya pili ni maamuzi ya baraza la mawaziri ambayo yalitoka tangu mwaka 21. Hakuna lugha tofauti. Sasa mimi nilichosema, haya maamuzi mimi nayajua, ambayo baraza la mawaziri ilipitisha na maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hapa hivi kuna uamuzi wa serikali. Uamuzi wa nini? Wa serikali. Uamuzi wa serikali unasema haya, maana yake ndio kwa sababu baraza la mawaziri linakaa chini ya Mheshimiwa Rais. Wanasema hivi, baada ya kutambua mipaka, eneo la kinga la mita 500 libaki katika vijiji. Pendekezo la kwanza. Pendekezo la pili, mipango ya matumizi ya ardhi iandaliwe kwenye vijiji vinavyozunguka. Yaani kuna maamuzi aina mbili. Eneo la buffer zone, hiyo inaitwa eneo la kinga, yaani kati ya mipaka ya wananchi na hifadhi, mita 500 hapa, ili eneo liwe ni mali ya wananchi, alafu wananchi wenyewe kupitia serikali za vijiji ndio walipangia matumizi. Ndicho walichopendekeza. Hata siku tumefanya mkutano kwenye Masabi na Masanga, tumekuja hapa, si ndivyo nilivyosema? Si ndio niliwaambia? Tukasema sasa tunajuaje kwamba hapa ndio kwa wananchi, hapa ndio kwenye hifadhi? Hapo si kuna mgogoro kwamba sasa hapa hizo mita 500 wananchi wanasema mpaka wao uko hapa, hifadhi wanasema mpaka wao uko hapa, si ndio mbishani? Sasa tuonyeshe hizo mita 500 zinaanzia wapi, zinaishia wapi. Kwa hapa, kwa sababu kuna mgogoro wa maeneo ya kupishania, ili tujue hizo mita 500 ambazo wananchi watazipangia matumizi ambazo wamepewa na Mheshimiwa Rais, lazima wananchi washirikishwe. Kilichofanyika hapa na kilichokosa ni kupishana katika mawasiliano, kwamba wananchi wanataka kwanza kuelewa hiyo mipaka mnayozungumzia ni ipi. Uongo kweli? Hakuna mpaka ambao utawekwa hapa ndugu zangu, ambao nyie wananchi na viongozi hamtashirikishwa. Hakuna mpaka wa namna hiyo duniani kote, haupo mpaka. Kilichohakikishwa na serikali ni kwamba hakuna mwananchi atanyang'anywa eneo lake. Hakuna mwananchi ambaye nyumba yake itaondolewa kwa nguvu, na hakuna ndizi za watu zitakazofyekwa hapa. Na huo ndio msimamo wangu, na serikali tumekubaliana, na nimewaambia kama wana maelezo ya ziada waje hapa, tuwaite viongozi wa serikali, tuwaite wananchi ambao wanajua maeneo hayo, tujadiliane kwenye vikao. Tukaona hilo nije niwaambie, kwa sababu siku ile watu hawakupewa nafasi ya kuzungumza. Kwenye maamuzi haya rais ametoa mita 500. Yanungoi, tumeelewana?